Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye News Time Studios, na leo ningependa tuweze kuzungumzia habari ambayo imegonga vichwa vya habari for the last 2 days. Nazungumzia habari ya mbunge wa Juja Koimburi ambaye aliweza kuwa abducted siku mbili ambazo zimepita, na kumekuwa na masuala tofauti tofauti kuhusiana na hii abduction, na hadi ikabidi Inspector General wa polisi akaweza kutoa taarifa yake. Lakini kabla sijazungumzia hiyo habari ya Inspector General wa polisi, habari ambazo tumezipata sasa hivi ni kuwa lile gari ambalo lilihusika kwenye ile abduction limeweza kunaswa na DCI, na cha kushangaza ni kuwa lile gari ni la rafiki yake mbunge wa Juja George Koimburi. Ina maana gani? Maswali kadhaa yanazidi kuibuka hapa. Wengi wanadai kuwa labda huyu ambaye amepatikana na ama mwenye lile gari ambaye anajulikana kwa jina la Cyrus Muhia ni rafiki yake sana wa karibu wa huyu mbunge wa Juja. Watu wengi wanajiuliza kama huyu ni rafiki yake na kweli lile gari ambalo lilitumika kumsafirisha pale ama kumabduct ni rafiki yake, huenda basi hiki ni kipindi ambacho kilikuwa kimepangwa na wawili hawa ama watu zaidi ya hawa, zaidi ya wawili. Sababu watu wanajiuliza inakuwaje lile gari ambalo lilitumika pale, ile Subaru ni ya rafiki yake. Alafu pia tukiangalia taarifa ya Inspector General wa Polisi, DCI ama idara ya polisi imejitenga na hiyo abduction na hawajahusika kivyovyote vile, kulingana na ripoti yake Inspector General wa Polisi. Na leo aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, na pia katika ile taarifa yake kulikuwa na madai kuwa kuliibuka masuala tofauti tofauti, ikiwemo pia ile coffee plantation ambaye mbunge huyu aliweza kupatikana pale ndani inamilikiwa na mfanyabiashara mwanasiasa Jimmy Wanjigi. Na vile vile pia walienda kwenye crime scene wakaangalia, wakafanya utafiti wao. Ile abduction inasemekana ama haimweki pale kwenye ile crime scene, hakuna matching. Wamefanya utafiti wao, wamefanya udadisi wao, yule mbunge hakuwa abducted pale. Na vile vile pia mfanyakazi wa ile coffee plantation ambaye anafanya pale kazi hakuweza kuwitness kitu kama hicho. So serikali imejitenga kabisa na madai haya na inasemekana kuwa hii ni fake abduction. Na vile vile serikali imeweza kutoa onyo kali sana kwa wale ambao watahusika ama watapatikana kuwa walipanga kisa hiki, kama itatokea kuwa ni fake abduction. Na vile tunazidi kuangalia story hii kulingana na zile taarifa za DCI, ni kama huenda hii ikawa ni labda ni kipindi ama ni fake abduction ambayo ilipangwa, sababu maswali ambayo tunajiuliza inakuwa vipi lile gari ambalo lilitumika kumsafirisha ama kumabduct ni rafiki yake huyu mbunge wa Juja. Hapo kuna masuala ambayo yanahitaji majibu mengi zaidi. Na sasa hivi tunavyozidi kuzungumza, mbunge yule wa Juja yuko hospitalini bado pale Karen, anazidi kupata nafuu, anazidi kupata matibabu. Na kulingana vile na tazama hii story venye naenda, huenda sababu DCI wamekuwa wakisema wanamtafuta kwa madai mengine na hajakuwa akiweza kupatikana. So huenda akitoka pale Karen, labda huenda akawa chini ya ulinzi mkali na akaweza kufikishwa katika idara ya ujasusi ili kuweza kutoa maelezo zaidi kuhusiana na history ya abduction na pia vile vile kujibu mashtaka mengine pale ambayo yanamkabidhi ikiwemo mojawapo ya land fraud. So kulingana na vile nimetazama hizi nikiconnect the story ya abduction, zile kesi ambazo zinamfuatilia na hadi sasa hivi kuweza kupata taarifa kuwa lile gari ambalo lilitumika kumabduct ni gari la rafiki yake, labda huenda ni kitu wamepanga ama walipanga wa kuja na hii story maybe kujaribu ku cover up other cases ambazo zinamfuatilia ama zinamkodolea macho mbunge huyu wa Juja, sababu hii si mara ya kwanza mbunge huyu wa Juja kujipata kwa scandals. Sidhani kama inaweza kuwa ni kitu ambayo imempea uoga mpaka akaamua kupanga hii, labda kuna kitu zaidi ambacho kile ambacho tunakiona. So tutakuwa tukifuatilia. Tumeona taarifa ya Inspector General wa Polisi, pia tunataka tuweze kusikia taarifa yake mbunge huyu pindi tu atakapotoka hospitalini. Nadhani atakuwa anaelekea katika makao ya DCI kutoa taarifa zaidi na swala hili, sababu hata yule mfanyakazi ambaye anafanya pale kwenye ile coffee plantation ambapo huyu mbunge alipatikana ameweza kusema kuwa hakuweza kuwitness jambo lolote kama hilo ama kisa chochote cha abduction.
So sijajua kama labda wengi wangu wanadadisi kuwa huyu ni mwandani wa Rigathi Gachagua, labda serikali inajaribu tu kumpiga vita ili kuweza kumpunguza speed ama kumkatisha tamaa ama wale ambao ni wendani sana wa Rigathi Gachagua. Watu wengi wanaiangalia kwa huo mtazamo, labda serikali inajaribu kuangalia wale die hard, sababu huyu mbunge ni die hard supporter wa Rigathi Gachagua. Huenda labda serikali inatumia intimidation tactics, lakini hatuwezi sema, hatuwezi thibitisha moja kwa moja pindi mpaka tutakapopata taarifa zaidi pia kuweza kusikia upande wake, sababu tumekuwa tukiona wale wendani wa Rigathi Gachagua wanaandamwa sana na serikali. Hasa juzi tumeona Cleophas Malala, Seneta Methu wakiwa pale mkoa wa Magharibi waliweza kushambuliwa na vitoa machozi katika ile rally yao ikakuwa disrupted. Unaona, so labda tu huenda ni njama, na si mara moja serikali imeweza kufurusha wale wendani wa Rigathi Gachagua pamoja na Rigathi Gachagua wakiandaa vikao kuzungumza na wananchi. Labda ni njia moja ya kuweza kuwapunguza makali yao, kwa kuwakatisha tamaa, lakini sasa ikifikia up to the extent ya labda wanasema mtu anaji-abduct, maybe ku seek sympathy ama kuhepa masuala mengine, ni jambo ambalo serikali inalichunguza kwa umakini na itaweza kutoa taarifa, na vile vile wameweza kutoa onyo wale watu kama itapata watu ambao wataweza wamehusika kwenye hii story ya abduction ya mbunge huyu wa Juja, wataweza kufikishwa mahakamani kuchukuliwa hatua kali. Na nikiongezea pia naweza sema labda huyu ni mbunge, si mtu wa kawaida tu. Nadhani pia seneti ama amina National Parliament, sidhani kama itachukulia jambo hili katika kwa mzaha tu, italivalia njuga, italichukulia uzito ambao unastahili. Kumbuka kuwa huyu ni mbunge, si mtu wa kawaida tu. So mbunge kuweza kuwa abducted akiwa bado anahudumu kama mbunge ambaye anawakilisha eneo lile lolote, ni jambo ambalo lazima litiliwe maanani sana na serikali kwa ujumla, na vile vile pia ile National Assembly, pia speaker najua atakuwa anatoa maelezo zaidi kulingana na ile ripoti ambayo atakuwa amepewa na polisi, kulingana na ule uchunguzi ambao watakuwa wamefanya. So tunazidi kufuatilia kwa sasa hivi yule mwenye lile gari ambaye ni rafiki yake George Koimburi ameweza kutiwa mbaroni, polisi wameweza kukamata kuchukua lile gari, na watakuwa wanatoa maelezo mengi zaidi, na tuko hapa kuweza kupatia hizi taarifa ndiposa usiweze kukosa chochote, na kuomba tu make sure umesubscribe kwenye hii channel, weka notification bell on, ndiposa tutakapotoa tutapeperusha habari zetu za moja kwa moja unaweza kupata taarifa hizi kwa wakati ambao unastahili.